Katibu mwenezi wa Baraza la Wanawake wa Chadema BAWACHA Taifa, Sigrada Mligo, amezungumzia sakata la yeye kushambuliwa Machi 25 mwaka huu 2025 mjini Njombe mkoani Njombe, akidai kuwa aliyemshambulia ni mlinzi binafsi wa makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara John Heche. Ameeleza kuwa walikuwa katika majadiliano ya kikao cha ndani alipokuwa akijaribu kujenga hoja, lakini alikatazwa mara kadhaa kabla ya kuamuliwa kutoka nje. Baada ya juhudi kadhaa za kutaka kurudi kwenye kikao, hatimaye aliruhusiwa. Hata hivyo, mlinzi huyo alitokea ghafla na kumshambulia kiasi kilichosababisha kuzirai kabla ya kusaidiwa na polisi waliokuwa jirani.
Ikafika zamu yangu ya kuzungumza, nikiwa katikati ya kujenga hoja yangu ambayo ndio nilikuwa naizungumza, nikakatishwa. Nikamwambia makamu, ili unielewe vizuri na upate uhalisia vizuri, nipe muda nizungumze. Akasema kaa chini. Nikasema ufae utende haki, nisikilize, naomba unipe muda nikusimulie vizuri hili jambo, kwa sababu unatakiwa ulijue kiundani. Akasema kwamba kaa chini. Nikasema sawa mwenyekiti, lakini tunaonewa, naomba utusikilize. Akasema toka nje. Nikasema sawa bosi wangu, natoka nje. Nikatoka. Nilipotoka nje nikamtumia message, nikasema mwenyekiti, naomba nirudi, makamu, naomba nirudi mheshimiwa, mambo ni mengi ya kuzungumza leo, nipe nafasi nizungumze. Nikamtumia message Heche moja kwa moja, hakunijibu, lakini akaagiza nirudishwe kwenye kikao kwa maelekezo niliyopewa. Wakatoka watu kuja kunifuata nje, nikiwa nimekuja kuchukuliwa nje ili nirudi kwenye kikao nikamalizie hoja yangu. Akatokeza mtu anaita ni wa ulinzi na usalama, mimi simfahamu. Akajitokeza na manywele kama malasi hivi, amepanda hewani, akatoka na kimbia mlangoni kabla mimi sijaingia. Yani ile mara wametoka kunichukua nje, nataka kuingia ndo akanikimbilia akanipiga ngumi kichwani, nilidondoka pale pale, na baada ya kudondoka nikadondokea kisigino cha kichwa na mkono ukaenda kujibamiza kwenye jiwe. Baada ya hapo ndo wengine wakaingilia, nikazima kwa muda mfupi. Mimi sikujitambua, nimekuja kujitambua nimeshikiliwa na watu. Bahati nzuri, kumbe wakati malumbano yale yanaendelea, jeshi la polisi lilikuwa kwenye doria. Jeshi la polisi lilikuwa kwenye doria ya kawaida. Kumbe polisi walikuwepo, alikuwepo OCCID, alikuwepo mkuu wa kituo na maaskari wengine wawili walikuwa kwenye doria ya usiku. Kumbe walisikia zile kelele tunazolumbana pale nje, kwa hiyo wakasogea. Kwa hiyo OCCID na mkuu wa kituo na mawipi wawili waliona mimi nikipigwa, na nikaambia mimi nauawa huku mnaona. Basi pale nikachukuliwa nikapelekwa nyumbani. Nilipopelekwa nyumbani nikalala nikiamini labda nitakaa sawa. Imefika saa 10 usiku nikakuta kunyanyuka siwezi, kumbe nimeumia kichwani na mkono na mgongo. Tukaenda polisi, ndio tukaenda polisi tukachukua PF3, ndio tukaja hospitalini. Kama mnavyoona naendelea na matibabu, lakini maumivu ni makali sana. Nazidi kuchoka, nimegundua niliumia nilipodondoka pale baada ya kupigwa ile ngumi na John Heche. Na taarifa nilizopata ambazo ni rasmi, yule aliyenipiga ni mlinzi wake binafsi. Sasa sijui ni maelekezo au ni nini, lakini tuliziona dalili mapema, kwa sababu vilianza vikao ambavyo havikuwa rasmi.